Asifiwe. Nilimwambia Sunday ile ingine zile madawa nilikuwa natumia singesimama juu saa ingine unaweza anguka juu ni madawa ziko na uzito, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimepona na niko mzima na nitatumikia Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutasoma maandiko katika First John, Second John hapo verse 38, first chapter 11 verse 38. Then tuanze hapo 17. So when Jesus came, he found that he had already been in the tomb 4 days. Now Bethany was near Jerusalem, about 2 miles away, and many of the Jews had joined the women allowed Martha and Mary to comfort them concerning their brother. Amen. Haya 38. Then Jesus, groaning again in himself, came to the tomb. It was a cave, and a stone lay against it. Jesus said, "Take away the stone." Bwana asifiwe. Najua hiyo maandiko kila mtu anaijua vizuri, lakini wakati nilikuwa nikifikiria vile nitakuja kuhubiri, hiyo maandiko ilikuja kwa uzito katika roho yangu. Na kwa hivyo tunaona ni wakati Lazaro alikuwa mgonjwa. Maandiko inasema akagojeka, na kitu ya kwanza alikuwa rafiki wa Yesu. Haleluya. Lazaro alikuwa rafiki mpaka kila mtu alikuwa anasema anajua ni rafiki wa Yesu, mpaka Biblia ikarekodi Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu. Amen. Na kwa hivyo hiyo familia walikuwa marafiki wa Yesu. Kwa hivyo ni kama kila kitu Yesu walikuwa wako pamoja, kama vile tulikuwa na Pastor Sari na Bishop tukiwa youth. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wakati aligojeka, kila kimutu katika ile kijiji alikuwa anataka kulia, mbona amegojeka na ni rafiki ya Yesu. Amen. Pengine watu huuliza kwa nini mambo ingine unayapitia na umeokoka. Watu wengine wanakuuliza kwa nini unapitia changamoto na umeokoka. Haleluya. Lazaro alikuwa rafiki ya Yesu. Na Biblia inasema akagojeka. Na wakati walipomuita Yesu, Yesu aliendelea na safari yake ya kuhubiri mpaka Lazaro akagojeka, akakufa na wakawekwa kaburini. Amen. Kwa hivyo maandiko inasema akakufa na akawekwa kwenye kaburini. Kitu ya kwanza nataka kuambia, alikuwa rafiki wa Yesu. Nataka kuambia kwamba kuokoka sio kumaanisha hautapata mambo ingine. Mambo ingine unaipata ili ikurushe katika utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Unajua wakati nilikuwa mgonjwa, hata Peter tumekuwa na hiyo wakati wote hajawahi kuwa anajua ni mgonjwa wapi, lakini nilikuwa namwambia Peter twende church. Unajua ni kwa nini? So in case nikaanguka kwa barabara atanichukua. Lakini sikumwambia ni vile kunaenda. Wakati nakuja hapa church, zile madawa nilikuwa natumia lazima nilipata kibali. Hebu nikwambie, hii kanisa iko na kibali. Bishop wetu ako na kibali. Ukitumia hizo madawa unashindwa kukula, hiyo ni jambo moja. Unatapika, unahara, unaisha nguvu, damu inarudi chini, immunity inarudi chini. Hayo yote hakuna ilinipata mimi, ilinifanya nikure. Bwana asifiwe. Instead ya kushindwa kwa nilikuwa na hata tukimaliza ibada niliona tu ile tumikate tunakula hapa iwezi kanitosha, so naweza angenipeleka pale chini nikule ugali. Haleluya. Kwa sababu gani? Mungu ni Mungu na kuna Mungu mahali hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu si kumaanisha hakuwa na mimi, alikuwa ili nione mkono wa Mungu. Amen. Mchungaji yule alikuwa anahubiri hapa, alipotabiri ile huduma niko nayo, sitakwambia, najua Pastor Magita anakumbuka ile nilitabiriwa, ile niko nayo. So nikajua iwe testimony hii nayapitia kwa sababu ya testimony ya huduma yangu ikisimama. Bwana asifiwe. Unajua ninashukuru Mungu, nikwambie tuheshimu hii kanisa, tuheshimu wachungaji wetu. Wale wengi tulikuwa nao kama leo ni Sunday, Friday niliona kwa WhatsApp kasichana kengine kalikuwa ka 22 years, nikaona rest in peace Sophia, nikaangalia nikajua God.
Nikauliza kijana wangu, kwani Mungu ananipendaje mimi? Niko mzima, ninakula na kunywa. Sofia Kameles, juu nakumbuka siku nyingine nikatumia fare, kanaishi Mombasa, ili kakuje hospitali hapa KU. So nikasema Mungu, kwani unanipendaje? Last week but one kengine nilikuwa nakapigia, unajua ni kama nilienda huko nikawa pastor, niliweka simu ya watu wote wagonjwa hapo. Hata siku moja nawekaga credit na wapigia kuwajulia vile wanaendelea. Kengine kako hapo nilikuwa nakapigia, kalikuwa kanatoka Murang'a, kalikuwa kamwalimu kwa Murang'a. Na kauliza umefika, juu lazima ufike mapema juu wekwe zile madawa. Umefika ili nikushikie laini, usije juu ukiwekwa dawa kama umechelewa ndio utabaki huko kwa odi peke yako. Najua unaingia dawa, unawekwa dawa saa 2 mpaka saa 11. Sisi yako hapo karibu rafiki yangu, sijai mwambia kuja niangalie. Juu sikutaka hii kitu ijulikane. Nipigane vita mpaka nimalize. Kasichana nikakauliza, kasichana nakauliza kanakuja. So mara ya mwisho mimi nikienda kupimwa kama ugonjwa umeisha, naye ndio ninamuona kwa kwa sikumuuliza nini unafanya. Kumbe anakuja kuapply kuongezwa damu. Anakuja kulipa kadi ili the following day awekwe damu. Damu imeisha kwa mwili. Finally last week but one nako kalikufa. Lakini unaona niko na nguvu na ninaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Lazaro akakufa na akawekwa kwenye ile kaburini. Ninataka kuwajibia ya kwamba haijalishi ni kitu gani kimekushika katika maisha yako. Haijalishi ni mambo gani imekuharibikia. Haijalishi ni nini iko mbele yako. Haijalishi watu wamekuinukia ama ni nini. Nataka kuambia kwamba Lazaro akaa kwenye kaburi na mwili wake umeoza, lakini kulikuwa na uhai. Haleluya. Wakati Yesu anapokuja, uhai unapatikana. Bwana asifiwe. Kama sio Yesu uhai singeupata. Nikusue siku moja nikaona kama nitakufa. Kijana wangu nikamwambia, unaona hii? Hizi ndio title deed ndio hizi, na hii ndio certificate ya harusi, na hii ndio kitambulisho, weka hapo. Nikamwambia unajua nini? In case nikaenda, we mtajua vile mtajipanga huku. Alafu ile Sunday ilifuata nilikuja church, bishop alihubiri akasema ati mtaishi, we umeanza kujigawa, ati unakufa, we unaishi. Bwana asifiwe. Nikasikia wa nimepatikana tena. Nikaona ninaishi. Haleluya. Kwa hivyo Lazaro akawekwa kwenye ile kaburi, na akawekwa kwenye kaburi. Kwa sababu gani? Yesu aligojea agojeke mpaka awekwe kaburini. Na ile kaburi yake ikawekelewa jiwe. Unajua nilikuwa nashindwa, mbona ile wakati hiyo kwa nini hawakuwa wanaweka mchanga, wanaweka jiwe? Waliwekelea jiwe kubwa. Haleluya. Unajua ni kwa sababu gani? Ile jiwe wakati Yesu akikuja ndio itatolewa na ili Lazaro aweze kufufuka. Amen. Na nikaona wakati mwingi tuko na mawe tumewekelewa katika maisha yetu. Kuna mawe mingi tumejiwekelea katika maisha yetu. Amen. Ila church nilikuwa nahubiri hapo, nilikuwa tu assistant pastor. Mama mmoja akawa ni kama mama wa kanisa. Ni kama alikuwa anaheshimiwa kama vile Judia anaheshimiwa hapa. So mama tulikuwa tuna rent pa mahali fulani. Akakuja akasema Mungu hata mimi aliniambia juu huyo alikuwa anaogopa reverend. So alikuja kwa akaniambia hapana, Mungu ameninenea nipeane hii kiwanja tujenge kanisa. Na nikamwambia, oh, umesikia sauti vizuri? Eh. So nikamwambia ni sawa, nitaenda kuambia mtumishi wa Mungu. Nikaenda nikamwambia tumepewa na fulani amepewa uwanja. So mimi sijawahi fikiria mtu ameokoka unaweza peana kitu kwa kanisa alafu ukipeana unaweza geuka. Hiyo wakati ndio nilikuja kujua dunia nyingine. So ule mama amepeana, tumejenga kanisa. Kwanza tuliweka mshigi huko chini mawe 5. Mimi nilikuwa hapo, unajua nilikuwa na kila wakati nilikuwa hapo tukiweka mawe. Kila kazi nilikuwa nafanya kama mwanaume hapo tumalize kanisa. So mama kumbe alikuwa anachorea huyo mhubiri. Ni mama alikuwa anachorea huyo mhubiri tulikuwa naye. Sasa wakati so nikumlete karibu. Na hiyo roho kama uko nayo ishindwe katika jina la Yesu. Ufanye kazi kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Haleluya. So mama akakuja akaenda, huyo mhubiri nimempea mahali pa kukaa kwangu.
Mimi hupenda kusaidia watu, nikiona wahubiri wako chini nimempea nyumba kwangu na familia yake. So akamwambia Mungu, akakuja akamwambia ati Mungu amemwambia atoke mahali hapo anakaa aende akae kwake. Akamuuliza, na sasa nikitoka familia wewe utaenda wapi? Mungu atanipeleka mahali fulani. Naye huyu akachanuka, hakuenda na akanyamazia. So wakati aliona mambo huyu mchungaji amekataa, alibidi aseme tumemnyang'anya kiwanja. So nyumba yake imekaa kama hapa kwa ofisi ya Pastor Sari na church kwa hapa. So tukiendelea na ibada naye ako hapo na drums. Alafu baadaye akajifunika kireba. Akinachukia kireba. Kwanza nikikuona na ya red. Nikakuona na ya red na ya green na ya purple hizo, mimi naweza enda. Hata uniambie umeokokaje. So ule mama wakafunga kakikundi ka fulani kakatoka kwa kanisa kakaweka vilemba. Sasa wakaanza kujifanya ni manabii hapo. So wakasema Mungu amenena. So wanaongozwa na ule mama ati sasa wakatuambia tutoke hapo, na wakaanza kusema tumemnyang'anya. So tukasema tutakataria. So baadaye ndio alikuja, unajua alifanya nini tusiende kuhubiri pale, kama ile ni gate alifuga, so hakuna mahali pa kupitia. Na mambo inaendelea. Na mama saa hiyo ati anaokoka zaidi. Na saa hiyo akiniona anaendaga bio. Lakini unajua nataka kusema nini? Ule mama akageuka. Kwa hivyo chochote unapofanya katika kazi ya Mungu ama chochote unafanya, fanya kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ule mama baadaye alikuja akatufuruga na ule mchungaji akasema tubomoe kanisa. So mimi ile wakati nilikuwa busy nikiendelea na kazi yangu. Wakati nilikuwa naendelea, akaniambia wanabomoa wahame, na akaniambia wanarushiwa mawe na huyo mama. Sijui Peter ulikuwa? Walikuwa wanarushiwa mawe na huyu mama na kuwaongeleshea. So akanipigia juu alikuwa anajua nikifika hapo kila kitu itakuwa sawa. So nikakimbia, hata niliacha kazi, nikaenda nikatafuta mama ameokoka nusu. Unajua kuna watu wameokoka nusu. Nikatafuta ule ameokoka nusu. So nikajua huyo ndio tutaenda na yeye. Wale wajaokoka wako kanisani, wajaokoka wameokoka. Unajua huyo hawezi, hakuna kitu hawezi akafanya, atafanya kila kitu. So tukaenda. So tulikuwa na pointi ya kwamba alikuwa anaambia huyu pastor aende kwake. Tukaenda tukapita, tukamwenda hapo kwa nyumba, hebu kuja na huku. Tukamwambia sitasema. Tukamumalizia hapo. Haleluya. Alafu chachi sasa tukabomoa kwa amani, tukampea yake. Amen. Unajua huyo mchungaji tulikuwa naye ni wale ukimgoga hata anaweza kupea ingine umgoge. Na hapo tulitoka. Amen. So tukamalizana na tulimpea yake na tukaendelea na tukaenda kubomoa kanisa na tukahama. So ninataka kusema ile jiwe ule mama akajiwekea, hiyo ni jiwe alijiwekea katika maisha yake. Amen. Na hiyo jiwe alijiwekea, unless akubali hawezi akabarikiwa. So ule mama, unajua ilifanyika nini kuambie? Wakati usioenda bali mtoto wake aligojeka kidney failure. Pale tulikuwa tumejenga kanisa ndio alisika mtoto wake, na alikuwa na wasichana wawili, akabaki moja. Kutoka saa hiyo huyo mama hajawahi. Kwa hivyo nataka kusema hivi, wakati mwingine kuna mawe ambao iko katika maisha yetu. Unaweza kuwa ile mawe ambayo iko katika maisha yako, wewe ndio unagonganishaga kanisa. Haleluya. Wewe ndio unajuaga kugonganisha vijana, kugonganisha wamama, kugonganisha kila kijiji. Hiyo ni jiwe moja na unatakikana iondoke. Bwana asifiwe. Kuko na jua umejiweka iko juu yako, na ili Mungu aweze kukubariki uliondoe. Wewe hata ujuagi fungu la kumi la toagwa namna gani? Wewe unakaa tu hapo kuangalia tu kanisa kama inasoga na unapata salary. Na uwezi ukajua fungu la kumi lazima toe. Na ili uweze kubarikiwa lazima utoe ili Yesu aingilie. Bwana asifiwe. Nilipojua fungu la kumi nikiwa youth, sijui niliokoka nikiwa na kitu 16 years, sijawahi kosa. Na nilikuwa wakati mwingine nafanya tukasi sijui ni gani, Sali anajua, lakini sijawahi kosa kutoa fungu la kumi. Hiyo ni jambo ingine, na nataka kuambia mpaka uondoe hiyo jiwe ya kukosa kutoa fungu la kumi ili Mungu akubariki. Haleluya. Juu hata kuhubiriwa mambo ya financial breakthrough, utakuwa tu unatokea mahali hapa, unawekewa mikono na bishop, unawekewa na wachungaji wakubwa, lakini unasimama mahali pale. Ni kwa sababu gani? Umeshindwa kujua siri. Lazima utoe fungu la kumi na ili hata upate ile financial breakthrough. Bwana asifiwe. Hiyo ni jambo ingine. Bwana asifiwe. Unajua kuna kitu nilikuja kulala wakati nilikuwa mgonjwa. Hiyo unajua ni testimony Mungu alinipea. Wewe unacheza na kansa. Ha? Unacheza na ugonjwa, unaibiwa hata wewe umegojeka kansa. Alikwambia hata kwetu sasa hakuna mtu anajua kama nilikuwa nimgonjwa. Unless Nancy ndiye alijua hiyo wakati, juu nikiumia lazima nikujie hosi. Wakati wale tulikuwa nao wengine kama kuna dada tunakujaga na yeye hapa anatokaga Mombasa. Huyo bado hajaconfirm kama amepona. Huyo dada hapa kama hii mwezi anakuja kudugwa shindano ya 15,000 after 3 months anadugwa shindano. Mwingine ako hapa Nairobi, msichana rafiki yangu naye after 3 months anadugwa shindano ya 150,000. Sasa hiyo hujahesabu ile madawa unatumia. Na ndio unaonaga watu wakifanya harambee, mtu akigojeka kazi, mliniona nikifanya? Na hakuna kitu nilikosa kutoa hapa. Ikiambiwa kitu nikiwa nyumbani nilikuwa natoa. Na sasa hiyo naendelea hosi. Bwana asifiwe. Hebu nikuambie, wakati mimi hakuna hizo mashindano ya mwezi moja, ya miezi tatu, sijui ya mwaka, hakuna kitu ninadugwa. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu. Ni kwa sababu gani? Mungu alijua nimekuwa nikimtolea katika nyumba yake miaka yote. Na kwa hivyo akajua hii pesa zangu sitakuwa nasipeleka kila mwezi kama nimeajiriwa hospitali. Kila wakati napeleka pesa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu hakukubali, juu anataka niendelee na maisha yangu vizuri. Bwana asifiwe. So ndio nataka kuambia kwamba mambo ingine inatupata ni kwa sababu gani? Inatupata, inatukula pesa kwa sababu umeshindwa kutoa katika nyumba ya Mungu. Kama wakati huu ni occasion ya wamama. Haleluya. Ninaona tuko na kadeni. Surely umekaa hapo, unataka Judy atoe pesa wapi? Unataka Judy atoe pesa wapi? Mnataka tuende kwa Pastor Sali tukaitishe pesa? Kitu ilipangwa miaka gani? Ilipatwa kwa January, si ndio? Kila mtu alikuwa anajua kuhusu hii siku ya leo. Ati kuna watu watakula, watu watakunywa, watu watafaa, lakini ndio unasema huna pesa. We. Unajua ukizoea kutoa na kubariki kiroho safi, Mungu atasuiria hata pesa zako. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Lazaro akiwa kwenye ile kaburini, maandiko inasema Yesu alikuja siku ya nne. Siku ya nne tayari mwili imeharibika. Bwana asifiwe. Mwili imeharibika, mwili imeoza, mwili imejaa madudu. Kwa sababu gani? Amekufa na amekaa kwenye kaburini na amefunikwa mahali pale. Unajua nataka kusema nini? Ile mambo yako inaonekana ni kama imeoza uko mahali hapa. Unaona mambo yako imeharibika. Unaona mambo imeoza. Umetumikia Mungu, umekuwa rafiki wa Yesu, umemtumikia Mungu kiroho safi, lakini mambo inaendelea kuharibika. Ninataka kuambia siku ya leo, Yesu atapatana na wewe na mambo yako itarudi sawa. Bwana asifiwe. Mimi najua hivi karibuni tutakuja kutoa testimony ya Nancy. Tutakuja kutoa ushuhuda. Na nitasimama nimtoe juu hata jua kuwa hataweza kuongea. Na juu ya ile uzito. Kiona wewe mnamuombea. Juu najua yeye ndiye atakuwa tajiri wa hii church na ndiye atasponsor bishop. Wewe mnacheza saa hii tunapongojea mamilioni ngapi ile tunataka itoke kwa account. Ha? Githega GDC tunataka 7.9 million. Ile siku nyingine nilienda nikapata watu wa familia yao wanataka kuichukua. Nikamwambia, unajua pesa yako inataka kutolewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Na Mungu akatusaidia. Tulitoa gazeti, tulienda kwa gazeti kupiga bank.
Tukapiga banki hiyo ikasimamisha pesa na wakasirudisha na ikasimamishwa. Bwana asifiwe. Mimi najua hivi karibuni tutakuja. Unajua kwa nini? Nilimwambia umenunua, alinipeleka kununua nguo zangu. Nikamwambia unanunua? Hapana. Juu nikinunua si pesa ile nilikuwa nayo nilitoa. Ndio nilitoa ya kupika. Shwari. Nikasikia oye. Juu kila kitu hana, pesa yake iko kwa banki ilifungiwa, nyumba yake imefungwa, gari zake haziwezi ikatembea juu hakuna mafuta, unaweka Prado kwa nyumba ama unipe niendage nayo. Amen. Lakini ana ile kidogo anapata anarusha. Uangalie kwa hizi department na hakuna kazi anafanya, ni mkono tu kupewa ama kurushiwa na mtu, ukimhurumia unamrushia. Lakini hivi karibuni naamini Mungu bae mwaka huu mwingine kesi itakuwa imemalizika na tutaenda wamama wote tukashangilie huko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasema Lazaro kwa sababu ya vile alikuwa anatumikia, alikuwa rafiki wa Yesu. Wakati Yesu alipokuja na akasema jiwe liondolewe, hata ingawa mwili ulikuwa umeoza, hata ingawa alikuonekana hakuna imani, watu wa kijiji wakaona hakuna ingine inaweza endelea. Yesu akaenda kwenye ile kaburi na akatoa ile jiwe na akamwita Lazaro, akamwambia amuka. Haleluya. Ninataka kuambia wakati unafika na ili uweze kuamka na kuendelea, unaweza kuendelea. Utabarikiwa na kila kitu, utabarikiwa na uhai, utabarikiwa na magari, utabarikiwa na mashamba, utabarikiwa na kila kitu. Ni kwa sababu gani? Yesu ako hapo. Bwana asifiwe. Na ndiposa haikustua Yesu hakustuka kama Lazaro amekufa. Watu walikuwa wamekaa kando waone ile Yesu atafanya, kwa sababu wanajua jamaa amekufa, hakuna jambo inaweza endelea. Lakini Yesu alikuwa anajua yeye ndiye uhai. Haleluya. Akajua ndiye uhai, so hata kama ameoza atafufuka. Bwana asifiwe. Na ndiposa Lazaro akamwita na akafufuka, akasema mtoeni hizi maguo. Hey, Bwana asifiwe. Mpendwa, Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu. Umekuwa rafiki wa Yesu. Umekuwa rafiki wa Yesu na njia gani? Umetumikia Mungu kwa njia gani? Haleluya. Unajua nafurahishwa na mama, nafurahishwa na Dorcas. Alikuwa mumama, lakini kwenye kijiji chake alikuwa anasaidia wale wamama wayatima kuwashonea masweta. Yeye ndiye alikuwa anawashonea manguo, na wakati alipokufa walilia, wamama walilia, wakashindwa, sasa nani atakuwa akitushonea? We uko wakati hauko kanisa, kanisa inakumiza ama wanaona tu ni kama kiti iko hapo. Kwenye kijiji chako ukiwa mahali hapo watu wanakutabuaje? Imagine umama wakati alikufa watu walilia kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya kushonea watu maguo. Bwana asifiwe. Umeshonea watu wangapi? Umesaidia watu wa mama wa yatima wangapi? Umesaidia watoto wa yatima wangapi? Umeshikilia watumishi wa Mungu wangapi? Huyu mama, Bwana asifiwe. Huyu mama, huyu Dorcas wakati alipokufa wa mama alilia. Mtumishi wa Mungu Peter akaenda akamfufua. Unajua ni kwa nini alifufuka? Kwa sababu ya matendo yake. Haleluya. Matendo yake ndio ilifanya Dorcas aweze kufufuka. Watu wakalia kwa matendo ya Dorcas mpaka kilio kafikia mtumishi wa Mungu Peter na akaenda akamfufua. Bwana asifiwe. Ninataka ile mambo tuko nayo lazima tutoe. Lazima tujifundishe kutoa, lazima tujifundishe kupendana, lazima tujifundishe kulilia mmoja na mwingine. Amen. Ukikosa mtu wa mshirika wa church sio lazima ati Pastor Sadi anauliza. Kama wakati nigojeka hakuna mtu alikuwa ananiuliza uko wapi. Jennifer peke yake ndio alikuwa, Pastor ulienda wapi? Na ajui ni wapi na pini gani napitia. Apostle alikuwa ananiandikia kabisa, nimekumbuka. So Wakati unaona mwenzako haumuoni kanisa, tafadhali muangalie, pengine kuna yale anayapitia. Si kukosa. Sigoje pastor, kazi tu wapatie kazi wapumzike ya kutuuliza tuko wapi. Sisi tuwe tunawauliza. Wachungaji wengine tu ndio sisi tunafuata hiyo kazi, hiyo ni yetu. Kwa sababu pengine mtu amefika pale na hataki kusema, amekaa hapo kama mimi. Juu hata mimi gate yangu nifunga, hakuna mtu alikuja ananiangalia, sikutaka kuangaliwa. Juu utaenda uongee useme hapa wewe Penina amegojeka kansa na unajua kansa inaua. So sikutaka, so nilikuwa nataka kudeal na Mungu nilikuwa kwa nyumba mpaka Mungu amalize na mimi. So ninataka kusema Dorcas, watu wa mama wakalia kwa sababu yake. Wewe ukikosekana watu watakumiss. Watu usipoonekana kwa church, watu watakuuliza uko wapi. Unapotoka kwa church, watu watasikia oye, ati huyo alienda. Lazima ujue kufanya kitu katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Nataka tujitolee kutoa kazi, kufanya kazi. Kama umebarikiwa na mfuko, ni Mungu tunashukuru. Kama umebarikiwa na kufuata watu wako wapi, hiyo ni kazi. Nakwambia mimi nafuataga wale wako na kansa, kuwauliza wako wapi, na sio wa familia, na mimi naweka credit. Na wakati nilikuwa hosi walikuwa wananiuliza, hata wengine walikuwa wanataka walale karibu na mimi juu nitawaongeleshea neno. Amen. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba matendo mazuri yale itafanya ndio itafanya tuweze kubarikiwa. Na ndio unaona ya kwamba Lazaro jiwe ndio liliondolewa na ili uhai uweze kupatikana. Na ndivyo nimekuambia lazima uondolewe ile jiwe liko katika maisha yako. Amen. Hakuna amen hapo. Juu unajua wewe ndio unagonganishaga hapa, ndio uongei. Wewe ndio unaongea kuhusu Pastor Sally, wewe ndio uongei. Wewe ndio unaongea kuhusu Pastor Margaret. Na sasa lazima tuondoe mawe yote ambayo iko juu yetu na ili tuweze kubarikiwa. Wakati jiwe liliondolewa, Lazaro alipata uhai. Uhai utapatikana kupitia nini? Kupitia ile mambo imezuilia katika maisha yako. Ile jiwe liko juu yako, lazima uweze kuliondoa. Bwana asifiwe. Inaweza kosa kuendelea, lakini kuna jambo moja nataka ushike vizuri. Jiwe lile liko juu yako, sijui ni jiwe, unajijua vizuri, juwezi ukajidanganya, unajijua kwa roho yako, unajijua vizuri. Iondoke, uitoe na ili Mungu aweze kubariki. Pengine uko hapo hujaokoka, hiyo ni jiwe ingine, huwezi ukamuona Yesu. Hiyo ni jiwe ingine iko katika maisha yako. Haleluya. Jiwe la wivu. Kuna mama mwingine tu ana neighbor yangu ya kazi yangu, ako na wivu. Ako na wivu. Siku ingine najua Mungu amenipata kibali, matajiri wote ni wangu hapo na ni wa kanisa yao. So siku moja alisema, alienda akasema kwa nini akabia bibi ya mzee mmoja aende aulize wengine ule ni nini alipea wale wanaume wanakataliaga kwa kazi yake. Unaona, ni wivu. Na ndio nasema wivu inaweza zuilia baraka zako. Haleluya. So usiwe, ukiona mwenzako akibarikiwa, shukuru Mungu. Ukiona mwenzako amebarikiwa na ndoa, shukuru Mungu na umsupport. Bwana asifiwe. Youth, nimwambie jambo lingine, jiwe la kutongoza kila msichana na kumwacha iondolewe. Unajua saa ingine vijana, nilikuwa youth na kuna wakati nilitendewa. Yaani unaenda ukiangalia wasichana kwa matoti tare marigo. Kuna kijana alinitenda. Alikuwa pastor. So nilikuwa nimesema nimeangukia pastor. Lakini baadaye aliniacha na Mungu alikuwa niko connected in the spirit. Tulikaa naye muda mrefu. Wakati tuliachana nilisikia spirit yangu hatuko kitu kimoja. Nikafunga kazi nikamwendea. Nikamuuliza kwa nini ninasikia hatuko kitu kimoja? Akaniambia kumbe umejua. Nilisikia miguu imeisha nguvu.
Si unajua msichana akipenda mtu anapeananga roho yake yote. Kama umekaa kwa wokovu hakuna kitu unabakisha. So nisikia miguu imeisha, nikasikia mwili umeisha. Unajua nini? Niliacha kazi nikatoroka nikaenda Soti kukaa kwa Pastor Sari. Nikakaa huko mpaka kidonda ipone. Juu nilikuwa na brain, ninaumwa na kichwa, sikuli juu ya kijana. Nami nikamlaani. Hata saa hii mpaka akuja nimbariki. So ujue mambo ingine ni wewe ulijiwekelea jiwe. Mpaka akuje kwangu aombe msamaha nimsamehe. So unaweza tena mtu akuvuge. Huyu kijana alifanya harusi. After kukaa kidogo iliisha, yangu imesimama. Akafunguliwa kanisa ikaisha. Akawekwa kwa kanisa akakula sadaka akafukuzwa. Nikawaambia wale waliniambia mpaka akuje kwangu nimusamehe. Juu aliniweka kidonda kikubwa. Juu sikuwa najua wokovu kuna hiyo vitu. Nilikuwa najua ni dunia sio wokovu na sio kwa church. Kwa hivyo hiyo ni mawe ingine unaweza jiwekelea kwa mtu. Kwa hivyo usidhubutu. Hiyo nimekuwa. Unaona nimefuga mtu huko. Hapo apostle sema ni jiwe. So ninataka kumaliza, jiwe ile iko juu yetu lazima tuitoe. Haleluya. Na wakati inapotoka baraka zitapatikana. Amen. Hata huyo nilimtumania nikamwambia akuja nimsamehe. Si ati zama nimetuma wazee wa ile wa machachi yao wakuje. Akuja niambie kwa nini alinitenda. Unawezaje kuwa wewe ni kiongozi na wewe ndio unafuja wengine roho? Unawezaje kuwa wewe ndio bishop anakutrust na wewe ndio unaharibu kanisa? Unajua ukitongoza wasichana wawili watatu ukiwacha unaharibu hiyo youth. Kama Mungu, kama pastor wangesimama na mimi si ningeisha. Na unajua shetani anajua kukaribisha mtu. Unajua watu walikuja kuniona ni watu hawajaokoka. Unajua huku kwetu hakuwagi na shida. Sisi unajua Fiji ndio walikuja kuniona. Ndio walikuja kuniona. Asi dunia yetu wokovu hakukuagi na mashida. Sisi tukiachwa unasoga kwa mwingine. Hapo tu unakuwa so hiyo inakuwa so kama sio akina pastor na bishop walinishika pengine ningerudi nyuma. Juu nimewekwa kidoda. Na hata kuwekwa kidoda yake ya kuniacha wakati instead ya ule pastor tulikuwa na yeye afanye ile kidoda ipone. Unajua alisema na vile alisema kwa church. Juu amejua nimetoka saa hiyo. Huyo msichana hata asiwe wa hii church hii, kwa sababu yeye alitumwa na shetani, ni devil worshipper. After kuwekwa kidonda huyo kijana huyo pastor alisema hiyo. So hiyo kidonda nikitoka nikienda Sotik nimejawa na uchungu wa mchungaji. Mimi siwezi siku ile utaona nimekuweka na ujue kuna shida. Ninajaribu juu nilipitia kwenye kuwekwa vidonda. Na ukipitia kwenye, yani nimejua kuwekwa kidonda ni kusema nini. Kufukuzwa church, umewekelewa kitu nimepitia. Hata siku nyingine Peter alifukuzwa ile church, nilikuwa mimi nilimrudisha huko. Hata hiyo church nilitoka kwa sababu yake kukosa kupewa nafasi. Nimwambie mimi siwezi nikalea watu alafu nikiwapea alafu hakuna kupewa nafasi. Wewe ndio kuhubiri, ndio kuongoza, ndio kuchukua sadaka, ndio matangazo, ndio kila kitu. Unaona kama wako muulize. Na tunalea watoto hapa. Hii kanisa tutakuwa hapa mpaka lini? Haleluya. Hebu nimalizie nikisema Bwana asifiwe. Tuondoe ile mawe iko juu yetu. Unajua ni jiwe gani? Najua Roho wa Mungu anakuongelesha na anakuonyesha ni jiwe gani. Na ile jiwe haimaanishi kama mambo imeharibika, mambo iko aje. Nataka kuambia Mungu atapatikana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu atakuonekania kwa sababu katika hii kanisa, hii madhabahu inaongea baraka. Bishop wetu sio maskini. Hii baraka Hii madhabahu inaongea uponyaji kwa sababu tumeponea mahali hapa. Hii madhabahu tunaenda Amerika kupitia hii madhabahu. Hiyo madhabahu ndoa takatifu zitafanywa mahali hapa. Hii madhabahu hatutakuwa na sigo. Haleluya. Unajua nasema hiyo, unajua nimependa kufuata mafundisho ya Pastor Sari ya couples hiyo anatuandikiaga. Mimi nikasema nijaribu ku practice. Sikuwa rahisi hata kwa boma, kwa nyumba mimi. So lakini mafundisho yake imenisaidia. Unajua watu walikuwa wanakula lunch saa ngapi? Saa 10 and lunch. Pastor Sari anasema ati uamka asubuhi upeleke sapa hata kwa bedroom. Saa hiyo mimi ni mchana na wanakula saa 10. So nikaanza hebu nibadilike sasa. Lazima nijiondolee ile jiwe. So wakati nilipika, nikaanza kupika masaa inatakana. Unajua vile waliulizana, hey, kwani kumefanyika nini siku hizi? Kumefanyika nini? Nikaondoa ile jiwe juu saa hiyo hiyo jiwe ninafanya waende wakakule huko na pengine waletewa, unajua wataona huyu bwanangu ni mzuri, na si uliona kuna mwili mzuri, ataletewa chakula huko. Lakini nani amefanya? Si ni mimi. Yes. Apostle anasema ni kweli. Haleluya. Siku nyingine customer akakuja kwa duka yangu. Akakuja, niuzie sigara. Nikawa mkali. Hujui kule unanunua sigara? Unauliza sigara, hujui maduka iko wapi ya sigara? Nikawa mkali. Kijana akaniuliza, madhe, kwa nini umekuwa mkali kwa huyo kijana, kwa huyu mtu? Kama yeye anauliza sigara kwa nini? Hii duka anaonaga sigara, hajui nimeokoka? Akaniambia, hapana. Unajua ni nini? Ungemwambia hauzagi, juu siku nyingine akitaka uga na atake mchele atakuja kununua, lakini atajua hauzagi sigara. So usiwe unaongea hivyo. Nikaona hiyo ni jua ingine, lazima nijue kuongea. Haleluya. Lazima niondoe nipate makastoma, juu mimi ndio nitaharibu na kuwa mkali. Amen. Bwana asifiwe. Na sitaendelea. Mungu ambariki sana.